Naam, ni muda mzuri kabisa ambao nichukue nafasi nzuri ya kuweza kukualika popote pale ulipo unaponisikia kutoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania na unapokuwa ukifuatilia katika kipindi hiki cha Bible Doctrine, yaani mafundisho ya Biblia pamoja na maombi. Na leo tunahitaji tuweze kujifunza neno zuri la Mungu na tuweze kupata kujua namna na aina gani ya mambo yanayokuwa yakitusibu. Je, ni nini maana ya Biblia? Biblia ni nini? Na je, ukiangalia katika kazi zetu za kila siku, maisha yetu kama Wakristo wa Adventista wa Sabato, tunaamini kwamba Mungu anajifunua mwenyewe kwetu katika dunia hii iliyoanguka. Miongoni mwa njia zote mbalimbali alizofanya hivyo, tunaamini kuwa Biblia ndiyo udhihirisho mkuu kuliko mwingine tulio nao leo wa ufunuo huo, iliyo kipimo cha msingi cha mwisho cha ukweli katika dunia iliyoasi. Kwa hakika Biblia hutoa madai yanayoihusu ambayo vitabu vichache vimewahi kufanya. Hata hivyo, inakuja na ushahidi tele wa kuunga mkono madai hayo. Inajithibitisha yenyewe na ushahidi wake unaonekana ndani yake. Sio tu unabii wa ajabu, hata kama ni wenye kuvutia, sio tu usahihi wake wa kihistoria, hata kama ni wa uhakika jinsi gani, sio tu ufunuo wa Mungu kama ulivyofunuliwa katika kurasa zake, hata kama ni wa nguvu kiasi gani, isipokuwa haya yote yana mchango wake katika kuonyesha kuwa Biblia ni neno la Mungu. Huenda ushahidi mkuu kuliko wote kwa Biblia ni mvuto wa mguso kwa ajili ya wema uliokuwa nao na inayoendelea kuwa nao katika maisha ya wale wanayoyatumia mafundisho yake. Licha ya ushahidi wa unabii, historia na kadhalika, kwa mamia ya mafundisho yake, licha ya ushahidi wa unabii, historia na kadhalika, kwa namna fulani ushahidi mkuu sana unapatikana katika uwezo wa kushangaza wa Biblia wa kuleta matumaini, furaha, faraja kwa watu maelfu ya miaka baada ya kuandikwa kwake kwa mara ya kwanza. Kwa karne nyingi sasa watu wa ulimwenguni kote wamepata ndani ya Biblia majibu kwa mahitaji yao makuu. Na kwa nini isiwe hivyo? Hata hivyo, ndiyo mfumo mkuu kabisa wa yeye pekee anayeweza kukidhi mahitaji hayo, Muumba na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Pamoja na madai kama haya hutolewa kwa ajili ya Biblia, si ajabu kuwa wamekuwepo watu wenye kuhoji uhalali na kuaminika kwake. Je, kweli ni neno la Mungu? Je, ni muumbaji wa ulimwengu anazungumza kupitia kurasa zake? Je, aya zake ni za kutumainika kiasi gani? Ni ushahidi gani wa kisayansi kama upo unaiunga mkono madai yake? Je, elimu ya mambo ya kale inasema nini kuhusu Biblia? Na hata tunaamini kuwa kitabu hiki kimevuviwa. Je, kinahusu sisi tunaoishi katika karne ya 21 au 22? Na kama ndivyo, ni kwa vipi na ni kwa nini kwa karne hizi zetu na zijazo 22, 23 na kadhalika mpaka kuendelea mpaka Kristo anapokuja? Haya na mengineyo zaidi ni baadhi ya maswali ambayo mwongozo wetu tunaweza kwenda kujifunza leo, kuweza kutambua namna Biblia hushughulika nayo. Tungeliweza tu kupata kichwa cha habari kisemacho "Kwa nini ninaamini Biblia?"
Kwa nini ninaamini Biblia? Ndani ya hii Biblia kuna watunzi wengi wanaoonyesha ni kwa nini wanaiamini Biblia na wamefanya iwe kiongozi cha maisha yao ya kiroho na kimaadili. Ni muhimu zaidi robo hii au wakati huu tunafuata kuonyesha jinsi na Biblia inavyoendelea kutumia kutuhusu sisi leo. Jambo la kuvutia sasa kwa kitabu ambacho sehemu zake za karibuni sana ziliandikwa yapata miaka 1700 kabla madaktari hawajagundua hatimaye kuwa ni wazo zuri kunawa mikono yao kabla kufanya upasuaji. Tena ni katika uwezo wa Biblia ya kubadili maisha yetu kwa wema ambao tunapata baadhi ya uthibitisho mkuu kuliko wote wa muhimu na uhalali wake katika miongo hii. Jonathan Cantraf anayejulikana pia kama Oei Oken kuwa ni mzaliwa wa Indonesia, wakati wa kuandaa na tunapokuwa tukijifunza katika haya, ni moja kati ya nukuu zake alizokuwa akiziandika. Naye tunaweza tukaanza kujifunza baadhi ya mambo kutoka kwake ambayo anakuwa akidondoa na baadhi ya mambo mengi ambayo aliyapata katika historia. Je, kwa nini ninaiamini Biblia? Tuombe. Baba yetu, asante kwa kuwa wewe ni mwema na umetupatia neno lako, umetufunulia jambo hili. Hebu Yesu, tunapokwenda kujifunza kwa nini ninaiamini Biblia, hebu Bwana nakuomba ukapate kuwa majibu katika maswali haya na watu wengi wakapate kubarikiwa mwongozo huu tunapokuwa nikianza kujifunza neno lako. Roho wako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nami. Ninaomba haya machache nikiamini kuwa utatenda katika jina la Yesu Kristo, amina. Unaweza ukasoma somo langu katika mafungu yafuatayo. Kwa nini ninaiamini Biblia? Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii na sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Waibrania 1 mstari wa kwanza na wa pili. Unaweza pia ukasoma pale Mwanzo 3 mstari wa 8, 9 na 2. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Samueli wa pili 12:1 mpaka 7. Leo nitafanya ufupisho wa yale tutakayokuwa tukiendelea kujifunza, kwa maana somo letu ni refu sana, ili uweze kuandika. Andika haya mafungu ili uweze kujisomea we mwenyewe. Soma Isaya 59 mstari wa pili, pia Yeremia 38 mstari wa 14 na 19. Soma Ezekieli 4 yote. Soma Amos 3 mstari wa 7 na wa pili, Timotheo 3:16 na Petro wa pili 1:20. Hapo ndipo tunaweza tukapata mada yetu, fungu la 21, 3 na la kwanza. Tangu anguko la wanadamu, Bwana amekuwa akiwasiliana nasi kupitia njia mbalimbali. Je, mwanadamu anayo thamani kiasi gani katika mtizamo wa kikemikali? Thamani yake ni ndogo kulingana na makisio kadhaa. Thamani ya protini, vimeng'enya, RNA, DNA, asidi amino na kemikali za kibiolojia zilizomo katika mwili wa mwanadamu zinaweza kumfanya mtu awe na thamani kihalisi ya mamilioni kadhaa ya dola. Kwa kweli thamani yetu halisi inaweza kueleweka tu kupitia maisha ya kifo cha Yesu.
Kama thamani yetu ingekuwa kubwa mno isiyopimika machoni pa Mungu, kafara ya thamani kuu jinsi hiyo isingelipwa kwa ajili ya ukombozi wetu. Hata hivyo, ni kwa vipi Bwana ametufunulia habari njema za thamani ya ukombozi wetu? Tunaweza tukajifunza kupitia maandiko matakatifu ili tuweze kuangalia njia mbalimbali ambazo kwazo amekuwa akiwasiliana nasi. Ndiyo, Mungu angali akiongea nasi, akiongea na viumbe wake walio asi dhambini, tuliotwezwa na kuanguka kabisa na kupoteza umuhimu sana wa mawasiliano pamoja na Mungu wetu. Hapo ndipo tunapoweza kuangalia jitihada za Mungu za kumtafuta mwanadamu. Kabla ya dhambi, Adam na Hawa walikuwa wana mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu. Baada ya dhambi, mawasiliano hayo yalivunjika. Ukisoma pale Mwanzo 3 mstari wa 8 na wa 9, hapo ndipo utakapogundua mawasiliano ya Mungu na mwanadamu yalipovunjika. Sio kwa sababu tu Mungu alikuwa amebadilika, bali ni kwa sababu uhusiano wa Adamu na Hawa na Mungu ulikuwa umekatika kabisa na kubadilika. Kwa sababu dhambi na Adamu na Hawa hawawezi kusimama mbele za Bwana. Ukisoma pale Mwanzo, walimwogopa Mungu. Dhambi ilikuwa imewasukumiza mbali na muumba wao. Zaidi ya hayo, dhambi iliwatenga wanadamu mbali na muumba wao. Pia imeyatenga mataifa, falme, kabila, jamii, makanisa, familia na kila moja kwa mwingine. Huu ni ukweli wa kusikitisha kwamba maisha ya wanadamu ama ya viumbe wake yamepitia uzoefu wake kwa namna moja ama nyingine. Ni mzaa ulioje kwamba mara zingine tunasikia kauli kama vile jitihada za mwanadamu kumtafuta Mungu. Ukweli ni kinyume chake. Kwa kweli Mungu anatutafuta sisi. Anatutafuta akitumia njia mbalimbali ambazo ili tuongeze wokovu wetu. Tangu Mwanzo mpaka Ufunuo, tangu Musa hadi Yohana, Biblia inafunua jitihada za Mungu kumtafuta mwanadamu. Inaonyesha shauku yake kutoka kutugusa ili kutufanya tujue kwamba yeye yupo na kwamba hutupenda licha ya dhambi zetu. Ukisoma pale Isaya 5 mstari wa kwanza na wa 5, soma Mathayo 23 mstari wa 37, unakumbuka kauli ya muumba wetu wakati alipokuwa akimtafuta Adam pale bustanini. Nadhani ukisoma pale Mwanzo 3 anamuuliza, uko wapi Adam, uko wapi? Swali hili alihusu sana mahali tulipo kimwili kama linavyohusu hali yetu ya kiroho. Je, tuko wapi katika uhusiano wetu na muumba wetu na mkombozi wetu aliyetenda mambo makubwa hivi kwa ajili yetu? Kama wewe ungelisikia swali hili, uko wapi, kutoka kwa Bwana, je, ungejibuje? Na sasa tunapokuwa tukiendelea kujifunza ili kuweza kutambua zaidi, leo tutakuwa tumetambua namna bora na jinsi ambavyo Mungu daima huwa anashughulika na sisi. Tumeangalia katika Mwanzo 3, Mathayo na vitabu vingine hapo Isaya, tumegundua kwamba Mungu daima huwa anatutafuta. Na sasa tunataka kujua kwamba anatutafuta kwa njia gani, na ikiwa anatutafuta, je, tunaweza tukajuaje kwamba anatutafuta? Tuendelee kuwa pamoja nasi katika hili somo, namna ni kwa nini tunaiamini Biblia. Hii ni sehemu ya kwanza. Niwatakie tu majukumu mema na kazi njema, na tutaendelea tena sehemu ya pili na ya tatu na kuendelea kadri inavyowezekana ili tuweze kujua ni kwa nini tunaiamini Biblia. Tuombe. Baba yetu mwema, asante kwa wema wako na upendo wako.
Tizama masaa haya Bwana, tumemaliza kujifunza neno lako. Tumetambua ya kuwa tulikuwa tumetanga mbali baada ya dhambi, na hivyo wewe umekuwa ni mtu ambao ukitutafuta wakati wote, ukihitaji kurudisha mawasiliano yetu pamoja na wewe Yesu, tunakuomba sasa ukapate kutusaidia tuweze kutambua, tuweze kugeuka na tuweze kuisikia sauti yako. Tunaomba hayo machache tukiamini kuwa utatenda katika jina la Yesu Kristo, amen. Asante, niwatakie majukumu mema. Mwisho wa kipindi hiki ndiyo mwanzo wa kipindi kingine kuweza kuangalia tena kwa nini ninaiamini Biblia sehemu ya pili, na siku nyingine ya tatu na ya nne na ya tano, mpaka pale tutakapokuwa tumemaliza mfululizo wa masomo yetu kwa yale niliyoyaanza, kwa nini tunaiamini Biblia. Ukiwa na mimi Mwinjilisti Michael Alexander Machumu, ninasema asante, niwatakie usikivu mwema. Jina la Bwana, neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Amen.